Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wameitaka serikali kuja na mikakati madhubuti ya kuongeza thamani katika mazao, kuboresha miundombinu nchini, huku wabunge kutoka mkoa wa Dar es Salaam wakitaka suluhisho la kudumu la tatizo la mafuriko kila mwaka maeneo mbalimbali. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wabunge hao wamesema hayo bungeni Dodoma walipokuwa wakichangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa awamu ya tatu.
Mimi nashauri kwamba tukose fedha kidogo leo ili tupate fedha nyingi baadaye. Na hii itawezekana kwa kufanya nini? Kwanza moja, tuondoe tozo na kodi zilizopo wakati wa uingizaji wa mashine za kubangua korosho.
Napenda pia kuishauri serikali kupitia Benki Kuu ya Tanzania iwashauri watoa huduma hizi za kifedha watafute namna ya kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara wadogo hususan wanawake, hususan kwenye swala zima ya collateral, kwa sababu wanawake wengi ambao wako kwenye sekta isiyo rasmi wanashindwa kukidhi kigezo cha kutumia ardhi au nyumba kama collateral.
Kuna barabara ile kutoka Mtwara na Nyamba, Tandahimba, Newala, na ipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuone sasa tunapokwenda kwenye bajeti, barabara hizi zinatengewa fedha za kutosha ili tunapofika 2025 stori ya barabara kwa eneo lile liwe limekwisha.
Aidha, Mheshimiwa Issa Mtemvu, mbunge wa Kibamba, Mheshimiwa Bonnah Kamoli, mbunge wa Segerea na Mheshimiwa Nicodemus Maganga, mbunge wa Mbogwe wamesema.
Umesema vizuri, una nia ya kupima ardhi nchi nzima. Sasa waende kweli kimkakati, wapime ardhi, waipime ardhi Dar es Salaam kutokana na population tulionayo, niliyosema makadirio ya watu milioni 6. Tukipima ardhi kwa watu wote hawa, kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, nia yake ni nzuri kwenye hili, basi tutaweza kuona jinsi gani mapato tunayapata.
Bado pembezoni mwa Dar es Salaam barabara zetu ni mbaya sana. Alafu ukiangalia mfano kama kwenye hizi kata Bonyokwa, Kisukuru pamoja na Kinyerezi, water table iko juu sana. Kwa hiyo mvua ikinyesha tu kidogo barabara inaharibika sana. Lakini hata katikati ya barabara mvua ikinyesha nusu saa kunakuwa kuna mafuriko makubwa sana.
Wanafunzi wanapaswa waelimishwe toka wakiwa mashuleni, elimu ya kujitegemea, maana mpaka sasa hivi wanafunzi wanasoma kwa kuitegemea serikali. Na nikiangalia Tanzania sasa hivi imekuwa tuko zaidi ya milioni 70 na wasomi tumekuwa wengi na nafasi ni chache. Kwa maana hiyo, yani watu wakiwa na elimu ya kwamba kusoma ni kutoa tu ujinga, itakaa vizuri sana.
Ni siku ya saba ya vikao vya bunge vinaendelea hapa Dodoma, ambapo waheshimiwa wabunge kwa sasa wanajadili mpango uliowasilishwa hapa bungeni wa maendeleo na kuona namna gani ambavyo wao wanaweza wakatoa michango yao. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.